Tunaanza na nyoka sasa, kama nilivyokuahidi kule, na hapa tuna nyoka almost aina 13 tofauti.
Okay, ndio. Okay. Na hapa ni yuko hai hapa.
Yuko hai, yuko hai, ila nitakuelezea hapa kuna effects fulani ambazo zimemkumba, ndio maana muona yuko cool namna hiyo.
Okay. Yeah. Okay.
Lakini pia nyoka wengi ni nocturnals pia wanakuwa more active usiku kuliko mchana.
Okay. Sawa sawa.
Ya, sasa huyu ni chatu python na ni miongoni mwa aina nane za chatu tulizonazo Afrika hii, na chatu ndio nyoka mkubwa Afrika na Asia kiujumla.
Okay.
Ya nyoka wa pili kwa ukubwa duniani baada ya anacondas ambao ni Southern America, huko unawapata kwa wingi sana.
Okay.
Sasa huyu tunamuita Central African Rock Python, chatu watatu kwa ukubwa, na ni chatu ambaye wanakuwa hatari katika nyoka ambao wanasababisha vifo vingi kwa mwaka Afrika hii.
Yeah.
Chatu pia wapo, ni kwa sababu ya toughness and strongness ambao wanakuwa nayo, na hawa ni constrictors, yani ni non-venomous, hawana sumu kabisa, ndio maana tunawaita constrictors.
Okay. Sasa kama hawana sumu wana eh, ah,
Kwa nikisema constrictor, yeye anaua kwa kuvunja mbavu, anajiviringisha kwenye mwili wa kiumbe, anakivunja mbavu, alafu anakimeza kizima kizima. Hao ndio constrictors, wakiwemo anacondas na very strong.
ah. Ina maana ana nguvu sana.
Kama aka ni kadogo, aka ni kadogo.
Aka ni kadogo. Kana muda gani hapa?
Ah, huyu ni zaidi ya miaka 9 lakini mdogo.
Ina maana wanaishi miaka mirefu sana. Na
Yeah, same applies kwa crocodiles, wote ni reptiles. Yani huyu na crocodile the same, kuanzia digestion, utagaji na kadhalika.
eh, okay. Yale ni ya kwao.
Ah, vinyesi na magamba pia.
Ndo magamba yao ambao huwa ah,
Wanafanya shedding. Shedding hiyo inafanyika regularly kwa nyoka yoyote ambaye ameshakomaa, inafanyika mara kwa mara. Hiyo ni part of growth, lakini pia nyoka wengi wana get rid of dead cells, cell ambazo zimekufa kuzitoa kwenye mwili wanazitoa kwa kupitia magamba.
okay.
Ya sisi tunatoa zile seli zilizokufa kwa kuheal vidonda.
Kwa hiyo hapa ni mawe ambayo yapo ndo anaishi huku ndani.
Unajua ni rock python, mawe kwa ajili ya kupata joto, lakini pia mawe inaleta roughness.
Eh. Ah,
Ile roughness inawasaidia kujichubua wakati wa kuvua magamba, wakati wa kufanya shedding.
okay. Ah, sawa.
Ndio maana tumemwekea mazingira ya hivi gogo na maji maji kabisa, kwa ajili ya kujipooza, kwa ajili ya kupooza mwili.
Na pale chini ndo maji maji. Ah, ni maji kabisa. Mm.
Kuna wakati anaingia yeye anakunywa kiujumla.
Na kunywa. Okay, sawa. Na ina maana hapa anatembea tembea tu ndo mazingira yake.
Yeah. Yeah, anazunguka zunguka, ikifika jioni utamkuta anafanya movements nyingi sana.
Okay. Ah. Kwa hiyo hata hapa anatuona.
Yeah. Unproper vision. Sasa kuna effects nilikwambia nitakuelezea.
Eh, ndio.
Ukimwangalia vizuri kwenye macho, macho yake sio black kabisa.
Eh.
Kuna kama kijivu fulani hivi upo.
Yeah, ndio.
Sasa hivi yupo kwenye blue period. Hizi ni effects ambazo zinawakumba nyoka wote. Cha kwamba hii blue ikikamilika ndio nyoka anavua gamba.
Okay.
Kwa hiyo kila nyoka tunayetoka hapo utakayemuona kichwani kwako lazima ujue anaingia kwenye blue.
Eh,
Na akiingia kwenye blue ndio unamuona macho yanabadilika rangi, alafu unaona huku chini kama kuna rangi fulani kama ya kijivu kote kwenye mwili wake mzima.
eh, ndio.
Hilo ndo lile gamba ambalo linafanywa preparation kwa ajili ya kuja kuvuliwa.
Sasa hilo gamba lake ambalo lipo juu ya hii nyoka ambayo huwa analitoa huwa linakamilika baada ya muda gani ndio huwa anakuja kulivua tena?
Ndio, ndio.
Eh,
Kulivua hii inaweza ikatumia miezi 2 hadi miezi 3.
kwa kila baada ya miezi miwili mitatu lazima atoe gamba lake.
Anafanya shedding.
Ah, na
Ya, hiyo ni baada ya blue. Akishakamilisha blue ndo anafanya shedding, anavua lile gamba.
vipi kuhusu kula wao? Wana
Ai, sasa hapo kwenye kula ndo kunakuwa na changamoto. Reptiles unajua wana asili ya kufanya hibernation, na especially wanapofanya hibernation hawali kabisa. Sasa inapokuta huyu nyoka yupo kwenye blue, akiwa kwenye effects za blue anakuwa kipofu, anakuwa inactive, kwa hiyo hata kula inakuwa ngumu, hawezi kuwinda, hawezi kujidefend hata yeye mwenyewe. Kwa kama ni mwezi mzima au ni miezi 2 blue imempiga, unakuta ile miezi 2 yote hajala.
okay.
Ndio maana after blue unakuta wana njaa sana.
Kwa sasa, kwa hiyo chakula gani huwa mnampatia?
Sungura, huyu anakula sungura 2 hadi 3 every after 2 weeks. Baada ya siku 14 anakula sungura.
Ah, mnamletea yeye ndo anamuinda au mnamletea?
Ya, tunafuga. Tunafuga kwa hiyo tunachomoa tu hapo sungura kadhaa, tunatupa humu.
Ah, yeye ndo atadili naye.
Yeye anawinda mwenyewe. Ukiua hali inabidi uweke walio hai atawinda.
Kwa ukiweka ambaye yupo hai, ambaye amekufa hawezi kula kabisa.
Hali mpaka uweke aliye hai.
Mpaka weke aliye hai.
Anawinda yeye mwenyewe.
Na maana anawinda mwenyewe kama mwenyewe.
Yeye mwenyewe usimuindie.
Hata ukimletea sungura kabisa huyu hapa, lakini umempiga hata sindano ya kusinzia, amezimia, ukamweka pale, hawezi kula.
Amekufa. Mapigo ya moyo sasa atamfanya atajua.
Ah, kwa hiyo kuna namna huwa ana detect mwenyewe.
Kupitia ulimi. Ya, tunaona nyoka anatoa ulimi kila saa.
Ah, eh, ndio ndio.
Pale anafanya data collection, heartbeats, harufu, chemical reactions kwenye environment.
Ah, okay. Okay, sawa.
Ya.
Ni tuna sehemu nyingine tena ya kuangalia nyoka.
Nyoka ni wengi. Room ya pili tu hapa kuna nyoka na tunaanza nyoka wenye sumu kuanzia the second room.
Ah, okay.
Kama huyo tu tutaenda kwa.